Niwaombe sana msiwaogope kwanza viongozi wenu. Viongozi, mkurugenzi wenu hapa anafikika kirahisi sana, hana milolongo mingi, hana protocol nyingi, anafikika. Ukiwa na jambo lako umekaa mahala, kaa tulia mahala pazuri, tuma message yako, mjulishe mkurugenzi. Mkurugenzi hata yule ile message akaiacha atafanyia kazi. Sasa tuje kwa wasaidizi wa mkurugenzi. Hapa kwa mkurugenzi amesifiwa, wasaidizi wameletewa shida. Sasa wasaidizi nyinyi mnaweza mkasifiwa. Kuna halmashauri moja nilienda kuna afisa utumishi mmoja akasema kwamba idara ya utumishi haijawahi kusifiwa hata siku moja. Lakini tumeenda kwenye kikao cha watumishi, yule aliyekuwa anasema hajawahi kusifiwa ndio alisifiwa kuliko mtu yoyote pale kwa jinsi anavyokuwa anashughulikia matatizo ya watumishi. Kwa hiyo unaweza ukasifiwa, inawezekana. Inawezekana kabisa. DMO kwenye eneo lako, watumishi wako, unaweza ukashikia kero zao na watu wakajua wewe ni msaada na kimbilio. Lakini afisa elimu mnaweza mkajibadilisha pale tabia, mkaweza kushughulikia issue za watu. Lakini wakuu wa idara wengine na utumishi, lakini watu wa fedha wenyewe wana majibu yao kilejareja. Hebu toeni majibu mazuri kwa watu. Mtu anakujibu yeye anakujibu anakuona kama si kitu gani. Sasa tukifanyiana hivi maisha ni magumu kweli kweli. Mtu umetoa karibu shilingi 35,000 unarudi unakuja halmashauri alafu mtu anakupa jibu la kirejareja, sio sawa sawa. Kwa hiyo jipangeni vizuri. Na maeneo mengine kwa humu tumezungumza leo na watumishi wamefunguka. Kuna halmashauri moja nilienda waliwapiga biti wasizungumze. Sasa humu tulipozungumza ameishia hapa. Nisije nikasikia DMO umemkazia sura mtu kwamba usikuwa uliuliza maswali kwa rasi. Nisije nikasikia. Afisa elimu, nisije nikasikia na yoyote. Humu najua mkurugenzi anaweza kufanya, mkurugenzi hawa watu wako humu ndani wanaweza kuja kuanza kuaminya. Yule ndio aliyeuliza yule. Hapa walikuwa wanaandika hapo, nafikiri wanaandika kwenda kushughulikia, kumbe wanaandika ili wammark. Sasa tukisikia tunasaidiana. Umesikia watumishi wenzangu? Tunasaidiana. Hapa mtu haongei kwa ubaya. Anaongea ili changamoto yake itatuliwe, ili mchangamke kupambana. Mmejitahidi, miradi yenu mnatekeleza vizuri kweli kweli. Halmashauri ina changamoto lakini mmetekeleza miradi yenu vizuri sana. Sijajua upande wa wale wenzetu walioenda. Upande wa kinani? Nani alikuwa huko upande mwingine? Dokta, miradi yao kwa ujumla, general assessment.
Kwa ujumla miradi kazi inaenda vizuri na miradi inaendelea vizuri.
Inaendelea vizuri. Jipigieni makofi. Ni halmashauri ambayo ina changamoto za kijiografia lakini kazi mnaipiga. Mnafanya kazi nzuri sana. Sasa hatuwezi kunyamaza kukosoa kwamba mmefanya kazi nzuri, lakini ni lazima sasa tushughulikie mambo yenu. Tuwape majibu ili tuwe tuna linki nzuri na katika hao wanaotoa hiyo output. Lazima viongozi wa makao makuu wawe na link ya maelewano vizuri kwenye level ya facilities kule ili watu wakae vizuri. Na mkurugenzi, mnaweza umepewa sifa nyingi na watu wanakusifia na ni kweli. Mimi mwenyewe huko njiani tulikuwa tunakuja, muulize mkurugenzi, nilikuwa namsifia, nilikuwa namwambia kwa kweli pamoja na changamoto, kazi mama unaipiga. Kazi yako ni mkurugenzi na timu ya kwanza jambo la kwanza la kubwa kabisa la msingi, ameweza kutengeneza timu. Hilo ni jambo ni la muhimu sana. Ukiwa kwenye halmashauri, wewe ndio mkuu wa taasisi. Ukiwa na uwezo wa kutengeneza timu, yani watu wote wanaona kwamba kweli unafikika na unawasaidia. Manake mtu hata usipomlipa anajua yule mama yule hajania hata nipa leo, kesho atanilipa, kwa sababu anajua anachokifanya. Kwa mkurugenzi, mimi nakupongeza, lakini kwa haya machache yaliyotokea, tengeneza mifumo. Kwa sababu kubwa ni mifumo tu, namna ya feedback, taarifa kutoka kwenu nyinyi kwenda kwa watumishi na kutoka kwa watumishi kuja huko. Lakini wakemee watu wako wa chini wawe na majibu sawa sawa na wewe. Yale maono ulionayo hivyo hivyo kama unavyoona wewe na wao waone hivyo. Itawasaidia sana na halmashauri yenu itakuwa ya mfano. Kwa hiyo lazima upate majibu. Mtu anaomba nauli shilingi 10,000, amepewa shilingi 7,000, aambiwe shilingi 3,000 imekatwa kwa sababu gani? Ili ukitoka pale umejipangia mahesabu yako ujue kwamba kumbe 3,000 siwezi kustahili kuiomba hata miaka ijayo nisiiombe kwa sababu mimi sistahiki kuiomba. Lakini pale ambapo mnatakiwa kujibu, nimepongeza pale yule wa chuo kikuu huria ameandikiwa barua amejibiwa. Inapendeza sana. Inaonyesha heshima kwa mtumishi. Nimeomba, nimeandika barua, nimeomba hiki, nimejibiwa.
Lakini unafuatilia mara imepotea, haipo, mara nini, mara nini. Ile inakuwa inaleta usumbufu na inakatisha tamaa. Unaonekana kwamba wengine sio watu wa muhimu katika hili gurudumu la utumishi wa umma. Kwa mimi ninawasihi sana tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kuwajibika ipasavyo, tuendelee kufanya kazi kwa bidii na kwa jitihada kubwa kwenye maeneo yetu ili tuendelee kupata output ambayo ni nzuri. Eneo lingine, tuendelee kufanya kazi kama timu. Nimeisema hiyo mkurugenzi, timu ya pale iko vizuri, connectivity sasa ya huku tu connect ili timu iwe moja. Hata ungeamua kuonyesha grupu la halmashauri, kwani magrupu yana nani, yana idadi ya watu? Siku hizi idadi imeshaondoka. Sasa mkanionyesha tu limjamali kubwa, liwana kubwa la halmashauri, kila mmoja yumo mle. Wewe unakuwa mle hata ucomment wala utoe, kazi yako ni kupitia kuangalia kwamba kuna mtu ana jambo lake amelitupia kule. Yaani mnaweza kuwa mna nafasi ya kushughulikia. Kwa hiyo ni system tu mbalimbali ambazo mnaweza mkazitengeneza ili kuonekana kwamba mko team na mnafanya vizuri. Ni muhimu sana afisa tarafa, hakikisha kwenye kata, vijiji vyote wanafanya mikutano kwa ajili ya kuwapa feedback wananchi kujua mapato na matumizi ya maeneo yao, lakini kuwajulisha miradi mingi ambayo serikali imeleta kwenye maeneo yao, ili pasiwe na gap la kutokufahamu nini serikali inafanya kwenye maeneo yao. Ni muhimu sana, na hiyo tutaifuatilia kuweza kujua kama vikao vya kisheria vinakaa ama havikai. Endelezeni mahusiano ya karibu baina yenu nyinyi watumishi pamoja na viongozi wa kisiasa. Tunao waheshimiwa madiwani, tunao viongozi wale wa Chama cha Mapinduzi ambao tunatekeleza ilani yao. Ni muhimu sana kutekeleza link nzuri, tengeneze mahusiano mazuri ili tuweze kutekeleza majukumu yetu vizuri. Hakuna sababu wakati mwingine ya mivutano, mapambano au vitu vingine. Kwa hiyo tutengeneze mahusiano mazuri yanayofaa ili tuhakikishe kwamba kazi zetu zinakwenda vizuri.